Kutokana na faida ya ulimi ilisababisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam makafiri wengi wakamkubali. Angalia kadhia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipompeleka Hatib ibn Abi Balta'a bikitabin ila al-Muqawqis. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Hatib ibn Abi Balta'a apeleke barua kwa Muqawqis. Wakati Abi Balta'a bilkitabi, alikwenda nayo barua hatta qadima al-Muqawqis, mpaka akamfika Muqawqis fil Iskandaria, fasallamahu kitaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akampa barua ambayo inatoka kwa Mtume inamlingania aingie katika Uislamu. Fasallamahu kitaba Rasulillah, akamkabidhi barua ya Mtume. Fadhammahu ila sadrihi, akaikumbatia katika kifua chake. Kutokana na nini? Kutokana na maneno ambayo yalikuwa yapo ndani ya ile barua. Ni maneno ambayo ni matamu, yana halawa, lakini pia vile vile pamoja kwamba yeye ni kafiri, lakini alikuwa ameyapenda na ameyakubali yale maneno. Kwa hiyo hakuchukia, alifurahi. Wastakbala Hatib bima yastahiqu min ikrami. Baada ya kuisoma akamuelekea Hatib ibn Abi Balta'a na takrima kibao, akamwandalia mamsosi pale, akala. Baada ya kula akampa ikram kibao. Thumma raddahu muzwaddan bihidayan qayyima, kisha baada ya pale akawa amemrudisha hali ya kuwa amempa zawadi ya kutosha, zawadi kubwa, na zawadi zenyewe ni jariyataini, walikuwa ni vijakazi wawili, Maria allati istafaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yule Maria alimteua mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumfanyia kazi zake, lakini na Serena allati uhdiyat li Hassan ibn Thabit, yule Serena alikuwa amepewa Hassan ibn Thabit, na kama unavyojua Hassan ibn Thabit alikuwa ipo karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kashamsifia katika abiati nyingi. Miongoni mwa abiati ambazo amesifiwa Mtume na Hassan ibn Thabit, ile beti ambayo ni katika ile wa ahsanu minka lam tara qattu aini wajmalu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tashau. Maneno haya alikuwa anayasema Hassan ibn Thabit, anamwambia Mtume. Sasa huyu Hassan ibn Thabit alipewa Serena na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa Mtume amekabidhiwa na baghlatun baidha, nyumbu mweupe ambaye sumiyat Daldalu, alikuwa anaitwa Daldalu. Wa himarun ashab, alipewa na punda sumiyat Yafur, wa miqdarun min almali, akapewa na kiasi cha mali. Huyu ni kafiri, anampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawadi kwa sababu tu alilinganiwa akayakubali maneno ya Mtume. Walam yuslimil Muqawqis, lakini Muqawqis hakusilimu. Kwa sababu gani? Khaufan, kwa kuogopea kwamba wenzake wanaweza wakamchukia na wakamletea complain kwamba kwa nini kaifata dini ya Uislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanikiwa kwa sababu gani? Arafa Rasulu sallallahu alaihi wasallam siyasata haulai almuluk, alitambua siasa ya hawa wafalme. Fakanat hadhihi alkutub bimathabati ma'rifati lira'ayhim, kwa hiyo zilikuwa zile barua ambazo anazipeleka kwa hawa wafalme zinakwenda kwa mujibu wa muono wao na fikra zao. Sasa ndugu zangu katika imani, hili tukio linatuonesha Mtume alikuwa anaweza kuongea na watu vizuri, na ndo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata faida ya kuwa anaishi vizuri na hawa makafir. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahimiza katika hadithi moja, anasema akrim jaraka walau kana kafira, mkirimu jirani yako hata kama akawa ni kafiri. Kuwa kafiri haina maana kwamba wewe usiishi naye vizuri, haitakiwi hivyo. Lakini pia vile vile Sayyidina Musa alikuwa anaambiwa, Sayyidina Musa na Harun na Allah tabaraka wa taala walikuwa wanaambiwa idhhaba wa qula lahu qawlan laina, nendeni kwa Faraun na mseme kumwambia maneno yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani,